Kama wananchi tuhakikishe hatukwepi kulipa kodi. Na sisi mkoa wa Manyara kwenye mikoa yote ya kitaifa, sisi ndio wa mwisho kwenye kulipa kodi. Hatuna utamaduni wa kulipa kodi. Watu wanafanya biashara lakini hawalipi kodi. Mheshimiwa Rais hana mahala ambapo anaweza akachota fedha akaleta milioni 50 kwenye kila kijiji bila sisi wananchi kulipa kodi. Kwa hiyo nataka nikwambie rafiki, swala hilo Mheshimiwa Rais analifahamu, linaendelea kufanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na kuimarisha vyanzo vipya vya mapato, kuanzisha vyanzo vya mapato, lakini pia kuhamasisha wananchi ambao hawana utamaduni wa kulipa kodi waanze kulipa kodi mara moja, ili fedha hizo zitakapokuwa zimekusanywa sasa zirudi Masqaroda ili wananchi waweze kufanya shughuli zao zingine. Lakini nataka niwahakikishie kwa mipango iliyopo, na mimi kama mkuu wa mkoa kwa ngazi hii ya Manyara, tuna mipango madhubuti ya kuhakikisha vyanzo vipya vya mapato vinapatikana, lakini pia wale wote wanaokwepa kodi, wafanyabiashara wakubwa wakubwa, wote tunawabaini na kuwachukulia hatua kali, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani na kufunga biashara zao. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga. Sasa tunapozituma hizi fedha kwa Mheshimiwa Rais, kule ndio anaona namna gani ya kusaidia wananchi wake. Najua wazo hili anaendelea kulifanyia kazi na itafika mwisho wake. Mheshimiwa Rais ndani ya halmashauri yenu anawaletea bilioni 39 kila mwaka ili kuendesha maisha ya halmashauri yetu. Zinakuja bilioni 39, mishahara inalipwa, lakini pia kuna shughuli za maendeleo kwenye halmashauri yenu zinaendelea. Sasa fedha hizi ni nyingi kulingana na mapato ya taifa letu. Ndio maana tunasema lazima tujizatiti kwenye kukusanya mapato, kuanzisha vyanzo vipya na kuwadhibiti wote wanaokimbia kulipa kodi, na tunawafahamu na wapo tunaishi nao, ni lazima tuwafichue. Zahanati ikifika kwenye renta kwa nguvu za wananchi, halmashauri kama serikali inawajibika kumalizia eneo lililobaki. Wananchi wamepata kiburi, hawataki kujenga vituo vya afya kwa sababu wana ile hospitali kubwa ya Haydom. Lakini kwa utaratibu unapoanza sasa hivi, sio kila mtu atakwenda kutibiwa Haydom. Lazima kuna matibabu madogo yanafanywa na zahanati, kuna matibabu ya kati yanafanywa na vituo vya afya, kuna hospitali ya wilaya. Sasa ndio nakwenda rufaa. Sasa hapa naona kila anayeumwa tumbo akihalisha kidogo Haydom, akijisikia homa kidogo Haydom. Sasa hivi vituo vya afya ndio maana hamtaki kuviboresha. Sasa hebu jipangeni, walau kila kijiji, sera ya nchi ni kila kijiji kiwe na zahanati na kila kata iwe na kituo cha afya.